Mwalimu aliniambia na kuingiza pale, ni mchezaji mzoefu tayari na ushacheza hizi mechi na uwanja ushautumia sana. Nadhani mapungufu ushaona pale jinsi yalivyo, kwa hiyo nakuomba uende ukafanye vile vile ambavyo nitakavyokuagiza. Kwa kuna maagizo alinigea na maana nikaingia nao pale na tumeweza kuperform vizuri na kuzilinda zile goli mpaka tumetoka ushindi wa nini draw ya 3-3.
Okay, wewe ni beki ambaye dakika 90 kuna tafaruki ambayo ilitokea pale kwenye nani? Hiyo ilikuwa penalti au mpira ulimgonga Haruna?
Ule mpira ulimgonga una sio penalti. Sio penalti. Sababu nimekaa nimeona, nilikuwa pale kwenye bench kabla sijaingia nimeona ile tukio.
Performance ya Kagera sasa hivi unazungumza vipi? Mnaweza kupambana na kubaki katika top 10 au?
Na ndio nimeongea jana vitu hivi ambavyo nilipoujiwa jana nimeongea, nimesema kabisa ni sisi tumejiandaa sio kwa ajili ya Yanga. Yaani tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazokuja. Kwa performance yetu sisi iko juu kama hizo ambao anatufundisha mwalimu na maelekezo anayotugea.
Okay, Mlipili ulikaa nje kwa muda mwingi sana lakini tumeona umejiunga na Kagera. Lakini pia ulipokuwa Simba ulikuwa uonekani, ilikuwa ni issue gani?
Simba nadhani changamoto tu ya walimu, sababu kila mwalimu anapokuja anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mapendekezo yake kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani msimu wangu wa mwisho ule kwa kuachana na Simba ndio ilitokea situation kama hizo.
Kwa unaambia nini mashabiki kwamba Mlipili amerudi?
Nimerudi rasmi. Naambia mashabiki wangu nimerudi rasmi.
Toka is back. Au sio?
Yeah.
Haina noma mwanangu.